Qur'ani imeandikwa baada wa ukhalifa wa Abubakar. Mahafudhu wengi wameuawa, ndio ikaonekana Qur'ani ikusanywe itapotea. Ni moja ya upotofu mkubwa sana wa fikra. Qur'ani imesomwa wakati wa Mtume, imekusanywa wakati wa Mtume, imepangwa katika msahafu kama ilivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila kopi za Qur'ani zilikuwa ni chache chache, na alizitawanya karibuni sehemu mbalimbali duniani. Hivi ninavyosema leo, ukienda Uturuki, msahafu ulioandikwa na Zaid bin Harith, Zaid bin Thabit upo Tashkent, Istanbul leo. Zaid bin Thabit, mwandishi na katibu mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akipata wahai, nasi kwamba alikuwa kama jini. Wahai wenyewe usifikiri alikuwa kama jini. Jini linampanda mtu, likitoka mtu ndo anakuuliza limesemaje? Si ndio jini? Puru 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 puru. Likitoka sasa anakuuliza jini limesemaje? Marehemu babangu mkubwa aliyefariki miaka miwili mitatu imepita, alikuwa Mbeya na mkewe mamangu. Sasa wamekwenda Mbeya, miaka ikapita, hawakurudi Tabora. Mke amekumbuka kwao, na kishashauriwa na wanawake wenzako, usipotumia nguvu huendi kwenu. Basi siku moja wameandaa chakula, hawajaanza kula, mwanamke kapandisha jini. Prrrr. Nani makatalia kiti kwenda kwao? Jini likapindua meza, chakula chote kikamwagika. Piga teke huko sahani, nani makatalia kiti kwenda kwao? Kiti mataka kwenda kwao. Sasa baba yangu akatazama jini lenyewe lile, akasema atakwenda. Sasa jini limeondoka, linauliza kasemaje? Kasema wende kwenu. Si unaona mpaka jini kachukia. Yani jini anamuuliza yule mtu kasemaje? Baba anamwambia mkewe, jini lako limesema uende kwenu. Sasa mpaka jini limechukia. Sasa baba amekaa na yule siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, inamuuma ile yani. Akaona huyu nikimjibu kama mtu hawezi kunielewa. Siku moja chakula pia kimewekwa, ikawazamia jini la babangu. Sasa la babangu lilikuwa baya, manake limeshikana upanga. Nani mataka kwenda kwao nikate kichwa? Hirr. Anasema siendi, siendi. Hirr. Nani mataka? Limepindua ugali, pindua mboga, upanga unanolewa. Hirr. Na yeye lilivyoondoka akauliza limesemaje? Sasa hii siendi, siendi, lako baya sana. Sasa wahai haukuwa kama majini. Mtume anafikwa na ile hali, maswahaba wanajua kuna wahai unateremka. Akirudi kwenye hali yake, anaanza kusoma na kuwaelekeza kuandika. Si umeelewa vizuri eh? Kina Zaid bin Thabit na waandishi wengine wanaandika. Ilipofikia mwisho mwisho, Mtume swalla salama mwenyewe akaanza kuipanga kama hivi. Ndiyo maana haikupangwa kama ilivyoteremka, imepangwa kama Mtume swalla salama alivyotaka ifanye nini, ipangwe. Sasa mwanzo hukuwepo, nilizungumza mambo yote yaliyofanyika kuishusha hadhi Qur'ani, na ndio wengine wakadai wakati inakusanywa ingine ilikuwa kwenye mchago wa Fatima ilisahaulika. Sima vizuri bwana.
Wengine wanasema sura sio 114, ziko zaidi. Iko na Suratul Wilaya. Suratul Wilaya imesahaulika, ilitakiwa iongezwe kwenye Qur'ani. Sio vizuri bwana. Sasa tutafika mahala huko tunakokwenda, tutafika hoja za challenge kwa binadamu. Tukifika hapo, tizama sasa muujiza wa Qur'ani. In kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina fatu bi surati mithli. Tukifika hapo, nisikilize vizuri, ndipo utajua Qur'ani ni neno la Mwenyezi Mungu. Ndio utajua inna nahnu nazalna dhikra wa inna la. Ulinzi gani Allah ameweka kwenye Qur'ani? Ulinzi gani? Alaiha tis'atun ashara, na juu yake kuna 19, walinzi 19. Allah ana walinzi 19 kwenye Qur'ani. Wa alaiha tis'atun ashara. Tukifika hapo ndio utaona mwanadamu kwa nini ameshindwa kuotoa hata shada ama kuongeza, kashindwa. Tukifika hapo nawe sasa akili itakwambia hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Una swali la nyongeza? Inshallah. Lingine.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Pia wanasema kwamba Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na ni moja ya hii kwamba kama alikuwa hajui kusoma na kuandika, basi mwanachuoni anasema kwamba yeye ndio aliandika. Sasa ile aya kwamba ikra bismi rabbika, kwamba soma kwa jina la Mola wako, ilikuwa na maana ipi?
Kwamba hakujua kusoma na kuandika mpaka anakufa, utakosea. Si la vizuri? Na ndio maana mwisho alielekeza, hakubakia hivyo Nabii Umi mpaka sina vizuri. Ndio maana alielekeza, akasoma aya, akapanga. Si kwamba alikuwa hajui. Jana kwenye daladala nimepata kisa kimoja kinachekesha sana. Kuna mtu yeye anakopesha watu pesa, lakini ujikomiti kwa kuandika. Sasa yule bwana anayehadithia ni mvuta bangi mmoja. Unataka kukopa shilingi ngapi? 50,000. Anakupa kalamu na karatasi, andika, mimi fulani nakopa 50,000, mtarudisha 60,000, tarehe fulani, unajikomiti na signature. Baada ya kuandika, mwandishi anampa mkopeshaji asome. Mkopeshaji anasema soma mwenyewe. Msomeshaji anasoma mwenyewe aliyoyaandika. Sasa nipe karatasi, anaiweka. Wale wa mwanzo mwanzo walikuwa hawajui, hawa waliofuata wakajua hajui kusoma kumbe. Ikawa mimi fulani nimekopa 50,000, kumbe umeandika 500. Mzee soma saa, jizulumu mwenyewe, soma mwenyewe. Mimi nimekopa 50,000, kumbe 500. Sasa Mtume swalla salama hakuwa hivyo kwamba ehe, hebu nisomee. Sasa sahaba anamsomea kitu ambacho Mtume swalla salama hakijui, anasema he, weka pale namba 1, hajui inawekwa namba 1. Usifikiri hivyo, si niweka vizuri bwana? Usifikiri hivyo. Ndio swali la mwisho.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Labda shekhe hapo hapo kwamba baada ya mtume kuwa ameamrishwa kusoma, kwa kulazimishwa, wapo wanatafsiri wengine wanasema ni alibao kabisa kwa kuonyesha umuhimu wa kusoma. Lakini tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuandika Qur'an. Labda utuweke wazi kabisa, vipi kuhusu kuandika? Mtume alijua kusoma, vipi kuhusu kuandika?
Hakuna riwaya inayosema aliandika. Hakuna riwaya. Aliwasomea maswahaba, Na mwandishi mkubwa kina Zaid bin Thabit na waandishi wengine wakiandika. Baada ya kuandika, yeye alikuwa akiwaambia, moja, nisomeeni mlivyoandika, lakini pili, huzitazama zile herufi walivyoziandika. Na maandiko yenyewe yalikuwa hayana hizi irabu, hayana shada, hayana fata, hayana haya. Yamekuwa modernized sasa, kuwekewa shada, fatha na nini, sina kwa vizuri, lakini nayo yanakuja wekewa na kina Zaid ibn Thabit. Mtume swalla salama ni siku za mwisho, wala hajafa.